Na kupambana na ufisadi nchini, EACC imetoa onyo kwa wanasiasa dhidi ya kutumia mali ya umma kwa manufaa yao wenyewe. Wakizungumza jijini Nakuru kwenye warsha ya siku 5 wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa tume hii Abdi Ahmed, wametilia mkazo kuwa wanajadili jinsi ya kukomesha ufisadi ambao umekuwa changamoto kuu nchini. Mary Kyalo anaarifu.
Swala la ufisadi limeendelea kuwa donda sugu nchini, swala hili likiwa la pili katika baadhi ya changamoto ambazo zinakumba taifa la Kenya baada ya ukosefu wa ajira nchini. Ni kwa sababu hii Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC inapania kuwekeza juhudi zaidi za kukomesha ufisadi nchini. Akizungumza jijini Nakuru katika warsha ya siku 5 iliyoanza leo hii, mkurugenzi mkuu wa EACC Abdi Ahmed Mohamud ameweka wazi kuwa warsha hii itatoa nafasi kwa washikadau wa tume hii kujadiliana kuhusu baadhi ya mikakati ambayo inahitajika ili kuhakikisha kuwa ufisadi unakomeshwa kabisa nchini.
Corruption is a major, major problem in our country. Several studies have concluded that corruption poses very serious challenges to our country, and it is actually ranked as number two after the unemployment of the youth. So for that reason, and for the fact that no one institution can deal with corruption as much as it is independent it's in its own field, we need to put our heads together, discuss, come up with practical solutions to deal with corruption.
Tume hii aidha imeonya wanasiasa dhidi ya kutumia mali ya umma kwa manufaa yao wenyewe ikiwemo kuendesha kampeni za mwaka 2027. Mwenyekiti wa tume hii Dr. David Oginde akisema kuwa watakaopatikana na uvunjaji wa sheria hii, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
There is nobody who can now take public resources and say this is campaign period and they need that money. So we would like to warn, as it were, all those who are political aspirants, whether those who are sitting or those who want to come in, that they do not use public resources or public offices for their campaigns in order for them to win the positions that they are seeking for.
Viongozi pia wameonya dhidi ya kutumia lugha chafu kwenye mikutano ya hadhara, sheria ikitakiwa kuchukuliwa dhidi ya viongozi hao. Haya yakijia wakati ambao kumekuwa na cheche za maneno machafu baina ya viongozi wakuu serikalini.
Campaigns are not yet in and they should not actually be there. It's time to work. But politics is politics. Politicians are politicians. Mine would be to tell them we avoid hate speech. It is not allowed in the country. We have a very good law that bars hate speech and any other form of abuse of national cohesion. Incitement, absolutely, it's a criminal offense. And I would urge all the law enforcement agencies to be on the lookout so that whoever breaches the law is actually brought to book.
Mary Kyalo, Undugu TV.